Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji wa TVSibuka na msikilizaji wa redio Lindi FM. Ninakukaribisha sasa kwa mara nyingine tena katika siku yetu nzuri ya kipindi cha Kimbilia kwa Bwana. Nikukaribishe mahali popote ulipo, unaweza ukachukua nafasi ukatulia ili tuende kusikilizishana neno la Mungu. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupatia. Naitwa mchungaji na mhubiri wa Injili Daktari Paul Chambogo, tatokea Temboni EAGT. Hadi hapo tumepaita madhabahu ya Ebeneza. Tuko tunamtumikia Mungu eneo hilo na kukaribisha sana mahali popote ulipo, tunapatikana hapo mahali rahisi tu pa kufika ni Temboni EAGT, madhabahu ya Ebeneza. Karibu sana, tunapenda wageni. Ukitutembelea tutakuhudumia vizuri, na timu ya wahudumu iko vizuri, itakuhudumia. Mchana wa leo naenda kukuletea kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu ni kipindi kizuri kinachokuleta kwa Yesu. Hatuna mahali pengine pazuri palipo salama pa kukimbilia kama kwa Yesu. Ndiyo maana hata kipindi hiki tumekiita Kimbilia kwa Yesu. Ninao ujumbe mchana wa leo unaoweza kwenda kukuponya maisha yako, unaoweza kwenda kukubadilisha katika namna yoyote ambayo unapitia. Una vilio, una mateso, una masumbufu mbalimbali. Ni neno la Mungu tu ndilo lenye uwezo wa kushughulika na mambo yako. Ni neno la Mungu tu peke yake ndilo lenye uwezo wa kutatua shida zako. Kwa nini neno la Mungu? Kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndiye aliyenena. Si tunanena kile ambacho Mungu amenena. Kwa hiyo kile alichosema Mungu kinaitwa neno la Mungu. Na ndani ya neno la Mungu kuna uweza, kuna nguvu, kuna uponyaji. Ushahidi upo wa kutosha wa maelfu na mamilioni ya watu walioshughulikiwa na neno la Mungu. Walipoweka usikivu wao, walipoweka imani kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, walifunguliwa, waliponywa. Na sasa wengi pia ni watumishi wa Mungu, nikiwemo mimi mwenyewe niliyesimama mbele yako. Mchana huu nikuletee ujumbe kutoka katika maandiko matakatifu, Timoteo wa pili sura ile ya 3. Timoteo wa pili sura ile ya 3, nakwenda kusoma mara moja, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wenye mfano wa utauwa au wenye mfano wa utakatifu, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa katika mambo ya imani. Mstari wa mwisho, lakini hawataendelea sana, lakini hawataendelea, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri, utakuwa wazi kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, unajileta mchana huu wa siku ya leo uliyotujalia kuwepo, umenisimamisha tena mbele za watu wako, maelfu ya watu wanaosikia na kutazama. Kristo wa Mungu, ninakushukuru kwa neema hii ya kipekee kunisimamisha tena ili niliwasilishe neno lako lenye uzima katikati ya watu wako wasio na uzima. Mchana wa leo kauachilie uzima ndani ya neno lako, uachilie uzima uwafikie watu wasio na uzima. Iachilie neno lako lenye uzima likawatibu wote wasio na uzima, likawagange wote waliopoteza matumaini. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, shughulika na mwanamke huyu mwenye haja za moyo wake, ametafuta huku na huku hajapata msaada. Shughulika na kijana huyu na baba huyu, shughulika na wanandoa hawa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa mafuta yako yanakwenda kuwahudumia watu wako mchana wa leo. Umembariki na mtumwa wako kulinena kwa usahihi neno lako iliyo kweli yako, watu wako wafikiwa na kweli nayo Kristo umeiagiza inenwe kwa usahihi mbele za watu wako, katika jina la Yesu. Nami umenibariki, naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen, amen. Asante mtumishi wa Mungu popote ulipo, kama nilivyotangulia kusema, karibu tena siku yetu hii nyingine na wiki nyingine hii ya kukuletea neno la Mungu ambalo lina uzima. Mchana wa leo takupatia kichwa cha somo letu tunalokwenda kujifunza mchana huu, nikuhakikishie mbele za Mungu aliyetuumba mimi na wewe, upo uweza wa Bwana wa kwenda kukuponya. Ziko nguvu za Mungu zinazokwenda kukufungua kama tu utaweka ufahamu wako vizuri kwa Bwana, kama tu utaweka ufahamu wako vizuri katika hili neno la Mungu, kama tu utachanganya imani na hili neno, lazima mtumishi wa Mungu utafunguliwa. Haijalishi unasumbuliwa na nini, haijalishi mambo yako yameharibika kwa kiwango gani, haijalishi umepoteza tumaini kwa kiwango gani. Mchana wa leo nikutie moyo, liko neno la matumaini linalokwenda kukuweka sawa mbele za muumba wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jumbe tunaokwenda kusimama nao unasema, chukua tahadhari, tunaishi nyakati za hatari. Chukua tahadhari mwanamke, chukua tahadhari binti, kijana, baba, chukua tahadhari sana, kwa sababu tunaishi nyakati za hatari. Ndiko ambako tunasimamia leo. Tunaishi nyakati za hatari, si nyakati salama. Nyakati za hatari manake nini? Hatari manake ni kitu kinachozuru, ni kitu kinachoumiza. Hatari maana yake ni kitu ambacho ni sumu zaidi ya sumu. Sasa zinaitwa nyakati za hatari. Nyakati za hatari ni zaidi ya silaha yoyote ya hatari. Nyakati za hatari ni zaidi ya kitu chochote ambacho kilichobeba hatari. Hizi nyakati maandiko yamezitaja nyakati za hatari. Tunaishi ndani ya nyakati za hatari. Hatari maana yake hizi nyakati zitawapoteza watu wengi, Na watu wengi wamepotea kwenye kipindi hiki cha nyakati za hatari. Watu wengi wameangamia au wameangamizwa nyakati hizi za hatari. Nami Roho Mtakatifu amenipatia ujumbe huu, ujue unaishi kwa nyakati za hatari, uchukue tahadhari ya haraka sana, maana kuangamia utaangamia tu usipochukua tahadhari. Haya ndiyo ambayo Roho Mtakatifu alinena nyakati nyingi sana. Mwisho akaja kanena hata nyakati za Yesu Kristo, na akaja kanena nyakati za mitume. Kwanza alinena nyakati hizi zijazo, alinena na nabii Danieli. Danieli sura ile ya 12 na mstari wa 4. Danieli alitabiri hizi nyakati, alitabiri nyakati za kuja kwa Masihi, alitabiri nyakati za kuja kwa Yesu. Danieli aliona mpaka wakati Yesu amekataliwa na kuondolewa, manake maangamizi yaliyomkuta, lakini ashukuriwe Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, ili nyakati zitakazofuata za hatari kuweko na mahali pa kimbilio. Pendwa wangu, mchana wa leo, Yesu ni kimbilio salama. Yesu ni kimbilio lenye uzima. Yesu ni kimbilio lenye matumaini ya kweli, matumaini yenye uzima wa milele na milele. Danieli aliziona nyakati ambazo anaziita nyakati za kuongezeka kwa maarifa. Danieli aliona nyakati za kuongezeka kwa maarifa, nami nitazinena nyakati kama aina tatu, lakini zote tukiwa tunazungumzia chukua tahadhari, tunaishi kwa nyakati za hatari. Moja, Danieli alikuwa ameona nyakati kama nilivyogusia, nyakati za kuja kwa Masihi, lakini akaona pia nyakati za kuongezeka kwa maarifa, za kuongezeka kwa maarifa ya hali ya juu ambayo kwa sasa tunaita teknolojia. Sasa tunaishi kwa nyakati, dunia iko kwenye viwango vya maarifa ya hali ya juu. Dunia imekwenda mbele kuliko tunavyofikiri, lakini ndani ya hizo nyakati ambazo Daniel aliziona anaita nyakati za kuongezeka kwa maarifa, kwa maana ndani yake Daniel aliona kuongezeka kwa maarifa, ambako nyakati zetu tunajionea mambo mengi yako ndani ya nyakati hizi. Lakini siku zikaendelea, Yesu naye akanena akasema nyakati za kuongezeka maasi. Lakini nyakati ya Paulo wakati wa mitume akasema nyakati za hatari. Kwa hiyo nitazichambua vipengele hivi vitatu, lakini cha kwanza nianze na kuongezeka kwa maarifa. Hakuna mtu asiyejua nyakati tulizonazo ambazo zimejawa maarifa ya hali ya juu, zimejawa teknolojia ambayo imekwenda mbali. Imefika mahali wanadamu wameenda mpaka kwenye sayari ya juu, kwenye sayari za juu, wameenda mpaka kwenye mwezi. Danieli aliona kuongezeka kwa maarifa na kutimizwa kwa huo unabii umekuwa dhahiri. Dunia imekwenda huko mpaka kwenye sayari za juu, mpaka mataifa mengine yenye nguvu yanatamani yahamie huko ili kuiondoka dunia ambayo wanasema imejaa machafuko na vitimbwi vingi. Maarifa yameongezeka mpaka watu wamefika huko juu. Danieli aliziona hizo nyakati, lakini maarifa ya kiteknolojia yameongezeka mpaka leo tuna usafiri wa anga, usafiri unaopita kwenye anga ambao umerahisisha watu kutoka nchi kwenda nchi, bara kwenda bara, taifa hadi taifa, kitu ambacho kwenye nyakati za kina Danieli hakikuweko. Wao walitembea kwa miguu, wao walitembea kutumia usafiri wa punda, wao walitembea kutumia magari yanayokokotwa na farasi. Lakini leo nyakati alizoziona aliziita nyakati za kuongezeka kwa maarifa. Tuna viwango vya kimataifa vya usafiri, watu hawakai tena siku nyingi, mambo yamebadilika. Hizi zinaitwa nyakati alizinena Danieli za kuongezeka kwa maarifa, maanake nyakati za teknolojia. Danieli aliona ndani ya hizo nyakati za kuongezeka kwa maarifa, Bado mambo aliyaona ambayo sasa yamo yanaendelea. Nizungumzie nini kwa habari ya teknolojia ilivyokwenda viwango vya juu? Leo tunayo mawasiliano. Leo hatuhitaji mtu aende kwa jirani yake. Leo hatuhitaji nyakati zile za kuandika barua, zilishakoma. Watu leo wanawasiliana ndani ya sekunde tu, sekunde anaongea na mtu kutoka mkoani, ama anaongea mtu kutoka bara hadi bara. Haya Danieli aliyaona, hata kama hakutoa ufafanuzi, lakini amefungwa ndani ya nyakati za kuongezeka kwa maarifa. Sisi wote tumekuwa mashahidi, dunia wanaita leo iko kiganjani. Pendwa wangu, unabii aliyouona Danieli umetimizwa na vimetimizwa kwa viwango vya kutisha. Danieli aliona tu nyakati za kuongezeka maarifa, lakini mambo yamekwenda kuliko tunavyoweza kufikiri. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo nikukaribishe namna ya kusikiliza ujumbe huu ambao nimeuita kichwa, chukua tahadhari. Tunaishi nyakati za hatari, tunaishi nyakati ambazo si salama. Haya, niendelee kwa habari ya kile Daniel alichokiona, nikuongezee kitu kingine tena. Leo maarifa yameongezeka. Ukienda kwenye mfumo wa sayansi ya afya, huko nako maarifa yameongezeka, huko nako ujuzi umeongezeka, mpaka kumefika mahali leo hata mtu akiwa na mimba, mtoto anaweza kuonekana mapema, hata aliyebeba mimba akajua nimebeba mtoto wa kiume. Ama leo tunao uchaguzi katika mfumo wa teknolojia, unaweza kuamua uzae mtoto wa kike, wanandoa wanaweza wakaamua wapate mtoto wa kiume. Sayansi au maarifa yameongezeka. Danieli aliona mambo yamekwenda, aliona mambo yatakavyoendelea, na sisi kizazi chetu tunashuhudia mambo haya, namna ambavyo dunia imekwenda mbele. Dunia hairudi nyuma, wapendwa wangu. Kuongezeka kwa maarifa, dunia imekwenda mbele zaidi. Kuongezeka kwa maarifa ndiko kumeitwa pia kuongezeka kwa maasi, ndiko kumetajwa sasa, sio tu kuongezeka kwa maarifa, lakini zinaitwa nyakati za hatari. Leo kuongezeka kwa maarifa, watu wamekwenda mbele zaidi. Leo watu wasomi wa dunia wametengeneza mpaka kitu kinaitwa roboti kinachoweza kushughulika shughuli za watu walizokuwa wakizifanya. Leo teknolojia imekwenda mbali mpaka kuna roboti za kike. Watu hawataki tena kushughulika na binadamu wenzao. Leo watu wanaweza wakanunua roboti ya kike akafanya mkewe. Watu wameenda mbali katika kwenda huko mbali, ndivyo wanavyoendelea kumwacha Bwana. Mchana wa leo nazungumzia ukichukue tahadhari nyakati za hatari. Unaweza kwenda na wimbi la teknolojia ukajikuta umemwacha Bwana. Mchana wa leo naongelea kimbilia kwa Yesu Kristo. Inawezekana ukawa mwanasayansi mzuri, lakini usimkose Yesu. Kweli kusoma umesoma, lakini usikae mbali na Yesu, kwa maana Yesu yeye ni mwisho wa yote. Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele. Vitu vyote vitabadilika, lakini Yesu Kristo hatabadilika. Na kutia moyo mchana wa leo, vyovyote ulivyopandisha viwango vya ufahamu wako wa elimu, lakini ujue yuko Mungu aliyeachilia hayo maarifa. Ndiyo maana Danieli aliona, Bwana alimuonyesha mambo yajayo, Bwana alimuonyesha mambo yatakayokuja, ambacho kizazi chetu tumeyashuhudia. Haleluya, haleluya! Kimbilia kwa Yesu. Ndani ya Yesu Kristo uko uweza wa kuponya. Ndani ya Yesu Kristo uko uweza wa kukuweka sawa. Inawezekana kwenye kusoma kwako mpaka akili yako imeharibika, umedhani ya kwamba hakuna Mungu. Inawezekana kwenye taaluma yako umefika viwango vya kusema hayuko Mungu tena duniani.
Wacha nikutahadharishe, maneno hayo yalionwa na Roho Mtakatifu na manabii wakaonyeshwa ya kwamba ziko nyakati za hatari. Watu watanena makufuru, watu watanena kejeli, watu watanena mambo ya kutisha kwa sababu tu ya kuongezeka kwa maarifa. Nisikilize, dunia imeenda mbele kupitia haya maarifa. Leo dunia imekwenda, leo dunia imetengeneza mpaka viumbe, mpaka maumbile ya kiume. Mwezi uliopita wamerusha watu fulani wakarusha huko duniani, wanasema leo, wanasema maumbile ya wanaume yanauzwa. Kwa hiyo watu hawahitaji tena kushughulika na kuolewa. Hayo Danieli aliyaona, ambacho kipindi chetu ninapoingia kwenye kipengele cha pili kinaitwa nyakati za hatari. Ndugu yangu, ndugu yangu, maarifa yasikupeleke nje ya uwepo wa Bwana. Maarifa haya uliyoyapata, ujuzi ulionao, usikupeleke nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Ukitafuta mbadala, pendwa wangu, utakosana na Mungu. Maarifa yameongezeka. Leo dunia inaongelea ushoga, leo dunia inaongelea usagaji. Watu wanatafuta mbadala, hawamtaki Mungu tena. Mchana wa leo nanena habari za Yesu. Mchana wa leo nanena habari za yeye aliyeko. Mchana wa leo nanena habari za yeye aliyeruhusu haya maarifa, aliyeruhusu akili hii ambayo Mungu ameiumba ndani yako, aliyeruhusu ugunduzi. Mchana wa leo nanena habari za yeye mkuu wa maarifa yote, mwenye uwezo wa kuyaona mambo kabla hajakuwako, mwenye uwezo wa kuyaona mambo ya watu kabla watu hawajayaona mambo yao. Mchana wa leo nanena habari za Yesu. Chukua tahadhari mpendwa, tunaishi kwenye nyakati za hatari. Leo watu hawataki kwenda kwenye ibada. Leo watu wanakaa nyumbani, wanaangalia kwenye TV, wanasema hawana muda wa kukaribia. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Waebrania, tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida, kama ilivyo desturi ya tangu kanisa lilipoanza, ya tangu wakati wa imani ya Wayahudi walikuwa wanakusanyika. Leo watu kwa sababu wamerahisishiwa teknolojia, yuko tayari kusikiliza mahubiri huko na huko. Hizi ni nyakati za hatari. Usiende kinyume na neno la Bwana, pamoja na kuwa una uwezo wa kusikiliza mahubiri, wa kusikiliza mafundisho nyumbani, lakini usiache kukusanyika, lakini usiache kwenda nyumbani mwa Bwana, lakini usiache kuwa live, unamtazama mchungaji na mchungaji anakuangalia. Usiendelee na uharibifu huo katika jina la Yesu. Ni nyakati za hatari. Hey, nami nilipoona nilishangaa. Dunia inatangaza imetengeneza vifaa vya kiume, wanawake wanaitwa kununua, manake mpango wa kuolewa haupo. Hey, nikashangaa kuona dunia imetengeneza roboti la kike na wanaliuza, linauzwa, maana yake linatangazwa, wanaume wasishughulike tena na habari ya kuoa kwa halali. Leo wanaweza kuoa vitu. Ndugu yangu, hizi nyakati za hatari, chukua tahadhari, kuangamia utaangamia tu. Jambo la pili, Yesu aliziona nyakati za hatari, yeye akaziita nyakati za kuongezeka maasi. Yesu akaziita nyakati za kuongezeka maasi. Nisome kwenye Mathayo, nisome Mathayo, Mathayo sura ile ya 24, Mathayo 24, Injili ya Mathayo 24 na mstari wa 12, 24, 24 na mstari ule wa samahani, na mstari ule wa 35.
Anasema, nisome 12 alafu nitaruka tena. Mstari wa 12 unasema, Mathayo 24 mstari wa 12 unasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, Yesu alipokuja, alipokuwepo duniani live, alifuatilia nyendo za ulimwengu, alifuatilia nyendo za wanadamu, aliyaona mambo ya nyakati zao, aliona nyakati zile mambo yalivyokuwa yameendelea. Lakini Yesu akaziona nyakati zijazo, akasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maarifa na kuongezeka kwa maasi kutakuweko. Nimetoka kukwambia kama wanasayansi wametengeneza hata maumbile ya kike ya kiume ili wanawake wasishughulike kuolewa. Angalia nyakati za maasi, amekwenda digrii za hali ya juu. Anasema Yesu, maasi yataongezeka kama watu hawaoani katika utaratibu wa Mungu. Je, hayo sio maasi? Kama viumbe wametengenezwa wanaitwa roboti, na sijui kama ni viumbe, ni madudu tu ya vitu vya kawaida, lakini wametengeneza hata wanasema huyu unaweza kumuoa, unaweza kumnunua kawa ndani, anashughulika na mambo yote. Ona kuongezeka kwa maasi. Pendwa wangu, usithubutu. Uliumbwa mwanaume, tafuta mke halali uoe, tafuta mwanamke uliumbwa, tafuta mwanaume halali uolewe, lakini usiingie kwenye uharibifu huu. Dunia imesonga mbele na maandiko yako kutimizwa, kutimizwa. Angalia usije ukadondokewa na unabii, ukaangukiwa na unabii. Pendwa wangu, ni hatari. Usije ukatimiza unabii, usije ukaenda kwenye maduka kununua vifaa vya kiume kisa cha kukataa kuokolewa. Usije watakapoanza kusambaza roboti za kike, usije ukanunua ili kuepuka kuoa binadamu mwenzio. Utakuwa umeingia kwenye maasi, utakuwa umeingia kwenye uovu, na Mungu atakuhukumu tu. Na zinena habari za Yesu Kristo, wakati wa Lutu kuliongezeka maasi Sodoma na Gomora, mpaka Bwana akasema nitashuka nione kama yanayoendelea. Bwana alipoona alimuokoa Lutu, lakini Sodoma na Gomora waliangamizwa. Nyakati zao hizo mambo ya ushoga yalikuwa yamekithiri. Nanena habari za Yesu, nanena habari za mfalme. Yesu anasema zitakuwako nyakati za kuongezeka maasi. Maasi yameongezeka, maasi yameongezeka kwenye nyakati za hatari, maasi yameongezeka. Leo tuna wachungaji ni mashoga, wapendwa wangu, ni hatari. Leo tuna wachungaji kama nilivyo hivi, anasimama mbele ya watu, lakini yeye ni shoga, lakini yeye ni shoga, ni msagaji. Mwanamke mmoja mchungaji nchi yetu ya jirani mojawapo akasema yeye ni msagaji, anafurahia kuwa msagaji. Kwa hiyo mle ndani ya kanisa lake ana mabinti anaowasaga, yeye naye ni mchungaji. Wapendwa, uone uasi huo, uone huo uharibifu umekwenda. Lakini Warumi nisema waliacha matumizi ya asili, hata wakaenda kinyume cha matumizi ya asili. Ndugu yangu mpendwa wangu, tunaishi kwenye nyakati za hatari. Mabinti wetu wataponea wapi? Kama leo tuna wachungaji ni wasagaji, mabinti zetu wataponea wapi? Watoto wetu wataponea wapi? Watoto wa kike wataponea wapi? Manake wachungaji wa kike wengi ni wasagaji. Nyakati za hatari, chukua tahadhari mpendwa. Usipochukua tahadhari, kuangamia utaangamia tu. Sante kwa ajili ya madaktari, huwa wanaandika kwenye dawa, weka mbali na watoto. Madawa mengine wanasema tahadhari, Weka mbali na mwanga. Wengine wanasema weka kwenye friji, manake chukua tahadhari. Ukiweka tofauti na walivyosema, lazima kutatokea uharibifu. Mama mmoja pale Mtwara hakujua amenunua dawa ni sumu, lakini dawa ya mimea, dawa ya shambani, walimwambia weka mbali na watoto. Bahati mbaya hakujua kusoma, akaenda kaweka tu mahali jirani. Hiyo dawa inafanana na maziwa fresh. Watoto walipotoka shule wakauona ugali, wanaangalia wakakutana kwenye chupa kuna maziwa fresh, wakamiminiana wale watoto. Pendwa wangu, wale watoto walikufa, hata chakula hakukimaliza. Mama alipoteza watoto wawili kwa mkupuo. Kwa sababu gani? Hakuchukua tahadhari, hakuweka mbali na watoto. Amenunua sumu ya mimea, lakini kumbe nyumbani inakuwa ni sumu. Unaweza kuwa unaendelea na maisha ya uovu. Wacha nikwambie ni sumu ya roho yako. Wacha nikwambie ni sumu ya umilele wako ujao. Wacha nikwambie ni sumu. Ndiyo maana nimekwambia chukua tahadhari, chukua tahadhari. Tunaishi nyakati hatari. Mstari ule wa 35 wa kitabu cha Mathayo, mstari wa 34 35, Yesu anasema hivi, amina waambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi hakitapita hayo yote yaliyonenwa na manabii yatimie. Na tuko katikati ya kipindi hiki cha kutimizwa unabii, cha kutimizwa yaliyonenwa na Bwana. Leo nirudie tena, tunao wachungaji ni mashoga, tunao wachungaji live kwenye dini zetu hizi, tunao maaskofu ni mashoga, tunao wainjilisti ni mashoga, tunao watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu ni mashoga. Wengine kama nilivyosema, wa kike ni wasagaji. Uone kizazi hiki alikinena Yesu kwa uchungu, lakini anasema hakitapita mpaka haya yote yatimie. Unapoyaona haya, tunakwambia jiponye nafsi yako, kumbatia watoto wako, tafuta mahali sahihi pa kuabudu. Sio kila mlango wa kwenda kuabudu. Watu wanataka mobu ya watu, mobu haitakusaidia chochote. Siku moja utasimama mbele za Mungu peke yako, kama ulivyokuja duniani peke yako, utaondoka peke yako, utaondoka peke yako. Hautaondoka na mchungaji, hautaondoka na askofu, hautaondoka na mtume, naye atasimama kivyake. Biblia inasema hivi, kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Haleluya, haleluya. Anasema kizazi hiki hakitapita. Haya yanayoendelea, kizazi kinajionea. Watu wanapenda mambo maovu. Binti mmoja pale Amerika, binti mmoja alizaliwa vizuri, akapewa na jina la wazazi wake. Alipopata ufahamu, akawaambia wazazi wake hataki kuwa mtoto wa kike, anaenda hospitali, maana teknolojia iko juu, anaenda kufanya surgery awe mwanaume. Wazazi wakakataa. Wazazi wanamjua Mungu, wazazi wanampenda Yesu, wakamkatalia, wakamkatalia. Mtoto akaenda kwenye mahakama, akamkana na baba yake, akabadilisha na jina alopewa na wazazi, akafanya upasuaji. Leo ni mtoto wa kiume. Haya mambo wapendwa wangu yanaendelea. Hayo yanayoendelea ni kufuru mbele za Bwana. Uliumbwa mwanaume, baki mwanaume. Uliumbwa mtoto wa kike, mtoto wa kike, baki kama mtoto wa kike. Leo wimbi la watu, vijana wetu wameharibika. Nyakati za hatari, chukua tahadhari, chukua tahadhari, chukua tahadhari.
Tunaishi nyakati za hatari, tunaishi nyakati si salama. Afadhali ungalikutana na sumu, afadhali ungalikutana na bomu la atomiki, ungaweza kumwambia Yesu ni rehemu, kuliko mambo ambayo watu wanayafuata wenyewe, wanayanunua wenyewe. Leo ukitembea barabarani, angalia asilimia ya vijana wengi wamesuka kama wanawake. Nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu hawataki kumpenda Mungu, maana wanajua akimpenda Mungu, Mungu atawaambia mtindo wa maisha huo sio. Nyakati za hatari, anasema mimi nawaambia kizazi hiki kitapita mpaka hayo yote yatimie. 35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wacha nikuletee tahadhari. Sikiliza mtumishi wa Bwana, vitu vyote vitapita. Ukahaba utapita, umalaya utapita, ulevi utapita, teknolojia itapita, chochote unachokijua kitapita, lakini neno la Bwana, hey, neno la Bwana litadumu milele. Neno la Bwana litadumu milele. Vitu vyote viliumbwa kwa neno. Bahari iliumbwa kwa neno. Niseme nini kwa ajili ya vilivyoumbwa? Vyote viliumbwa kwa neno, navyo vyote vitapita, vyote vitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe, litadumu milele na milele. Heri yao walishikao neno la Bwana. Heri ya watumishi wa Mungu watakaosimama na kweli. Mtumishi wa Mungu unayehubiri, simama na kweli, wacha kuhubiri mambo ambayo huyaishi. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa kukataliwa. Sikiliza mtumishi wa Bwana, tunaishi kwa nyakati za hatari. Tumepewa ufahamu wa neno, unaweza kuyachanganua mambo, unaweza kuyaelewa mambo yaliyo ya Mungu na yasiyo ya Mungu. Hey, tunaishi nyakati za hatari. Yesu atadumu milele na milele. Jambo ninalokwenda kulimalizia ni hili. Paulo anasema, mtu wa mwisho anasema katika Roho Mtakatifu, namna ambavyo nyakati za mwisho, sasa niingie nyakati za mwisho, nyakati tunazoishi, nyakati tunazotembea, nyakati tunazoongea zinaitwa nyakati za mwisho. Haya unaoyaona nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za mwisho za hatari. Nyakati za hatari, watu hawataki mashauri. Nyakati za hatari, watu hawataki suluhu. Wakristo wanapelekana mahakamani, Wakristo hawataki suluhu. Unapoona mtu anaenda mahakamani, ujue na utimiza unabii. Anasema hawatataka suluhu. Yesu anasema si mkutane muyamalize, si mkutane muyaongee. Paulo akasema, je, kwenu hakuna wenye hekima wawezao kuyamaliza? Lakini watu wanakimbilia mahakamani. Wanaume wamekimbilia mahakamani, wanawake wamekimbilia mahakamani, wachungaji wamekimbilia mahakamani. Kutafuta nini? Dunia haiyajui mambo ya Mungu. Tunaenda kusema kwao hawawezi kuyaamua mambo yetu. Lakini kwa nini? Nyakati za hatari, watu hawataki suluhu, watu hawataki kupatana. Huku wanahubiri heri wapatanishe, lakini alipowafika wao walienda mahakamani. Pendwa wangu, nahubiri habari ambazo hazina upendeleo. Chungaji na mimi na wewe tunaishi nyakati za hatari. Chukua tahadhari mpendwa wangu, usilalie mto wa uchungaji, usikalie mto wa uaskofu, usikalie, usikalie. Hey. Neno la Mungu litasimama imara. Paulo anasema, anamwambia Timotheo mchungaji wake, uangalie kwa makini hizi nyakati za hatari, nyakati za hatari ambazo watu watajipenda wenyewe, wala watu hawatampenda Mungu.
Wala hawatamtaka Mungu. Watu wanajipenda wenyewe, watu wanajitaka wenyewe, watu wanajipenda wenyewe, hawataki kumpenda Mungu. Wakati Biblia imesema pende Bwana Mungu wako, lakini leo wachungaji wanajipenda wenyewe, lakini leo watumishi wa Mungu wanajipenda wenyewe. Kwa jina la Yesu aliye hai, mchana wa leo nanena habari ya nyakati za hatari. Wachungaji wako tayari kudhulumu mpaka mahubiri ili wapate sadaka, wako tayari kufanya chochote ili wajinufaishe. Ndiyo maana kuna kuuza mafuta, ndiyo maana kuna kuuza chumvi, ndiyo maana kuna visingizio vingi, eti wanaita vitendea kazi. We, ninakuonya kwa jina la Yesu, nyakati za hatari huko ni kujipenda mwenyewe. Yesu hakuwahi kuagiza nyakati za hatari. Anasema watu wasiofanya suluhu, anasema watukanaji. Leo ni jambo la kawaida mahali popote kusikia matusi, kusikia matusi ya nguoni. Vijana wanaongea maneno mawili, ndani ya maneno mawili kuna matusi ya kutisha, na wala hakuna anayeshtuka. Na hata wanaotukanwa pande wetu wa jinsia ya kike wala hawajawahi kuandamana, lakini hodari ni wateteaji haki za binadamu, lakini hawajawahi kuandamana wanavyotukana matusi ya nguoni, maana na wao wanatukana. Nyakati za hatari, watu watakuwa wanapenda matusi. Unaweza ukaona kama kitu cha kawaida. Biblia hakuna kitu cha kawaida ndani yake. Kila ambacho Biblia imekisema kina maana. Anasema watakuwa watukanaji. Hata tulisikia hata nyakati za utawala wa awamu ya 4 kuna mtu alimtukana kiongozi. Hata sasa hivi kwenye mitandao ukiingia, watu wanamtukana rais, watu wanamtukana rais wazi wazi. Ni nyakati za hatari. Mtumishi wa Mungu Rais Samia, hata ukiyaona matusi ni nyakati za hatari. Watu hawaogopi chochote. Kama hawawezi kuheshimu wazazi wao, watamheshimu nani? Kama wanaweza kumtukana mama yao, baba yao, mtu mwingine ni nani? Kwa hiyo mheshimiwa, ukisikia haya, endelea mbele na kazi tu. Ninakuambia nyakati za hatari. Biblia imesema watu watakuwa wakitukana. Jambo jingine kwa uchache tu, anasema watakuwa wakipiga wazazi wao, wasio waheshimu wazazi wao. Ninapoenda mwisho, nazungumzia habari, chukua tahadhari. Unaishi nyakati za hatari. Unatembea na nani? Rafiki yako ni nani? Maana ya kuchukua tahadhari, maana yake uyachekeche mambo. Nani wa kuandamana naye? Nani utamfanya rafiki yako? Nani role model wako? Je, ni huyo mtukanaji? Mbona zamani ulikuwa hujui matusi? Mbona zamani ulikuwa unawaheshimu wazazi? Lakini leo vijana namwambia baba yake, hata mimi ningeweza kukuzaa. Na binti wanawaambia mama zao, hata mimi naweza kukuzaa, hata mimi ningekuzaa. Maana akijiangalia yuko fulu, yuko fulu maisha. Sasa una nini mama ambacho sina? Una nini baba ambacho sina? Lakini maandiko yanasema mheshimu baba yako na mama yako, upate heri duniani, upate baraka duniani. Ndiyo maana tuna kizazi cha laana. Yesu anasema uasi maasi yataongezeka. Kwa hiyo sio ishu leo kuona mtoto anampiga baba yake, sio ishu kuona binti anampiga mama yake, kuona mtoto aliyezaliwa anainua kinywa kunena maovu juu ya mzazi wake, na wazazi wanaishia kulia tu. Unadhani mzazi akilia uko salama? Unadhani mzazi akilia uko salama? Ndiyo maana tuna wazururaji wengi mjini, ndiyo maana tuna wala madawa ya kulevya wengi, lakini kuna mahali walikosea.
Vurunda, hasa hili eneo ambalo nasema la wazazi. Kijana wa Kitanzania, rudi kwenye msingi. Wazazi waheshimiwe. Mungu mwenyewe alisema waheshimu baba na mama, waheshimu baba na mama. Unawezaje kufungua kinywa ukanena makufuru juu ya mzazi wako? Lakini ni sawa, kwa sababu nyakati za hatari. Hauna ufahamu mzuri mbele za Mungu, hauna ufahamu. Kusali unasali, lakini hauna ufahamu mzuri mbele za Mungu. Mchana wa leo na nena habari za Yesu, anaweza kukuponya, anaweza, anaweza. Yule mtoto mwana mpotevu alisema maneno magumu juu ya baba yake, lakini alipozingatia akasema nitarudi kwa baba. Mtoto mzuri ni huyu anayejua amekosea, anarudi kutubu, anarudi kutengeneza. Tengeneza na wazazi, tengeneza na wazazi. Wazazi wana vyanzo vya baraka zako. Tengeneza na wazazi, tengeneza na mama yako, tengeneza na baba. Ana vyanzo ambavyo Mungu mwenyewe amesema. Haleluya, haleluya. Hata wazazi wa kiroho wako wengine wamejibaraguza, wameondoka mikononi mwa wazazi wao wa kiroho, kisa tu wana huduma, kisa tu wanaweza kuhubiri. We ndugu we, hey, bado iko pale pale tu. Baba wa kiroho ni baba wa kiroho tu. Asingelifanya hivyo Daudi, angaliweza kujikatia, maana tayari Israeli walikuwa wamemkubali. Daudi aliendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Sauli, lakini Samueli pamoja na kuyajua yote ya nyumbani kwa mchungaji wake, aliendelea kutumika chini ya mikono ya Eli. Hey. Haleluya, haleluya. Tengeneza mambo yako. Wazazi waliokuzaa, wazazi wa kiroho waliokulea, umefika mahali hata umejua kuhubiri, hata umejua maombezi, hata umejua hiki na hiki, lakini kuna mzazi alikutengeneza. Kama walivyo wazazi wa kiroho wanaishaga kulia tu, na wazazi wa kimwili wanaishaga kulia tu. Ogopa machozi ya mzazi, ogopa machozi ya mzazi, ogopa kilio cha kukulilia mzazi. Nyakati za hatari, naleta maonyo haya. Anasema watawapiga wazazi wao. Jambo jingine, yako mambo mengi. Anasema utakuweko nyakati za watu wanazoendesha ibada huku wakikana nguvu za Mungu. Mambo ya ibada leo yamezagaa huku na huku. Pendwa wangu, nyakati za hatari, watu wanaweza kujiita vyovyote ili mradi watimize matakwa yao. Wanajiita vyeo vizito, wamejipa majina mazito, majina yanayotishia watu. We ndugu we, Yesu yeye yule jana na leo hata milele. Kama Yesu aliwahi kujitambulisha kwa majina mazito, endelea, endelea. Lakini mwisho pale pamesema upumbavu wao utakuwa dhahiri. Hey, sante Yesu hakubakisha chochote, hakuyaacha mambo kienyeji. Ninapoenda kumalizia, sikia, anasema wana mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu, wakizikataa nguvu za Mungu, wakikataa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakikana. Kukana ni kukataa. Ndiyo maana unaziona ibada mbadala, unayaona maombezi mbadala, na wewe unaenda kichwa kichwa, kwa sababu ni nyakati za hatari. Kuangamia utaangamia tu. Na kuonya mchana wa leo, jiepushe na watu hao hatari. Biblia inasema wanaitwa wapumbavu. Ibada za maji zinaitwa ni ibada za upumbavu.
Ibada za mafuta zinaitwa ibada za upumbavu. Kwa nini? Kwa maana wanaofanya hayo wanajua si halali, lakini kwa ajili ya matakwa yao, kwa ajili ya kujipenda wenyewe, ili wayafanye wanaoyataka. Nisikilize, anasema wakikana nguvu za Mungu kwa sababu ya nyakati za hatari. Leo mawimbi, wimbi la ibada za uovu, wimbi la ibada za kipagani, wimbi la ibada za kishirikina, wimbi la ibada za kishirikina duniani ziko zimejaa kibao. Hakuna bara ambalo halijaguswa, lakini Biblia inasema upumbavu wa hizo ibada, upumbavu wa hao watumishi utakuwa dhahiri kama Yane na Yambre. Yane na Yambre walikuwa ni waganga wa kienyeji wa Farao, ambao Farao aliwategemea wakati Musa anafanya miujiza. Wale Yane na Yambre nao wakatumwa na Farao, nao wakafanya miujiza, lakini mwisho wa miujiza yao ililiwa na miujiza ya Musa, maana ilikuwa imetoka kwa Baba. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, na kukemea mchana huu, wacha kutumia maji, wacha kutumia mafuta, wacha kutumia sabuni, wacha kutumia mchanga, wacha kutumia udongo, wacha kutumia ni machukizo. Kwa jina la Yesu aliye hai, hao walioanzisha wamezikana nguvu za Mungu, wamezikataa nguvu za Mungu. Ujapo wasikia wananena, wananena kipepo, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kuikana ya kazi ya Yesu ya msalaba. Narudia tena, Roho wa Mungu hawezi kuikana kazi ya msalaba, hawezi watukuza wanadamu. Na ndiyo maana hata kunena wanakonena, wananena ni pepo tu. Pepo ndizo zinazonena, pepo nazo zinanena, pepo nazo zina lugha, pepo nazo huwa zinatabiri, pepo zinaangalia kiganja, pepo ndani mwa wachungaji wanaangalia kiganja, wanasema nyota yako imeibiwa. We na wewe kwa sababu hauna ufahamu, nawe unatega kichwa, nawekea mikono. Pendwa wangu, nyakati za hatari, na nena kama kwa wazimu, hizi nyakati za hatari, jiponye nafsi yako. Nikupe ushauri wa mwisho. Ushauri wa mwisho ni huu. Matendo ya Mitume sura ile ya 3:19. Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule. Matendo ya Mitume sura ile ya 3, Biblia inasema hivi, na mstari wa 19 wa 20. Nakupa angalizo lenye njia na ufumbuzi. Ni kweli umesikia, unataka ufanyaje? Petro anasema hivi, tubuni mpate kurejea, zipate kuja nyakati za kusamehewa dhambi zenu, na nyakati zitumwe za kuburudishwa kwa mioyo yenu kwa kuwako kwake Yesu Kristo. Yako mambo mawili nyakati hizi hizi. Ukimrudia Yesu utajengwa, ukimrudia Yesu utaponywa, ukimrudia Yesu utasamehewa. Yesu atazituma nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa ni za kusamehewa dhambi. Ungama uungamavyo, fanya yote uyafanyayo. Mchana wa leo na kualika mtumishi wa Mungu mahali ulipo, nimelisoma andiko la mwisho. Unaweza kumpokea Yesu mchana wa leo, unaweza kumrudia Yesu mchana wa leo, unaweza kuyakataa hayo mambo uliyoenda nayo, unaweza kuyatupa haya mavibuyu ya wachungaji wa kiganga, unaweza kuzitupa hizo chupa na machupa ya mafuta na maji na matunguli uliyopokea kwa mitume na manabii.
Yesu atakusamehe mchana wa leo. Jambo la pili nasema atakutumia nyakati za kuburudishwa. Na Yesu akikusamehe unaliona burudiko la moyo. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, unirejeshe furaha ya wokovu wangu. Hebu omba nami mchana wa leo, omba nami mchana wa leo ili haya yatimie. Naomba niombe na wewe. Hebu mrudie Yesu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako mchana wa leo, nimejua nimefanya kwa upumbavu, nimefanya kwa upumbavu. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, maana nimekukosea. Uniokoe mchana wa leo, uniokoe mchana wa leo. Damu yako inisafishe roho yangu, nafsi yangu, niwe mzima kwa jina la Yesu. Nimegeuka, sitaendesha ibada za uovu tena, sitaendesha ibada za kishirikina tena, sitaenda kwenye ibada za kishirikina tena. Kuanzia leo nitakuabudu katika burudiko la moyo wangu. Asante Yesu kuniokoa. Muachilie Roho Mtakatifu ndani yangu, muachilie Roho Mtakatifu ndani yangu, achilie amani ndani yangu, kama alivyonena Daudi, wokovu naendana na furaha ya Bwana, wokovu naendana na amani ya Bwana. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Niende niombe na wewe mahali pale panapouma, shida namna yoyote. Nimebakiwa na dakika chache nikuombee katika jina la Yesu aliye hai. Amini maombi haya, unaenda kufunguliwa. Amini na kuombea sasa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, namleta msikilizaji wangu wa Lindi Radio FM na mtazamaji wa Sibuka TV mchana wa leo kwa jina la Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa roho yako, pokea uponyaji wa nafsi yako, pokea uponyaji wa mwili wako, pokea uponyaji wa ndoa yako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hali ya kupooza ikuachie, hali yoyote ikuachie, tumbo lililofungwa hauzai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa mwanamke huyo ambaye yuko kwenye ndoa halali, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Moto, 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 na achilia moto ndani yako, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa neno. Uwe mzima, uwe mzima. Inuka mahali ulipolala, inuka, jikague sasa, inuka, jiangalie. Yesu akuponya, Yesu akuponya, Yesu akuinua, Yesu arejesha uhai wako, Yesu akuponya, Yesu akuponya. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru. Sante kwa wema wako, sante kwa matendo yako makuu. Utukufu na heshima ni vyako Bwana. Bariki Mungu wa utukufu kipindi kina wahubiri wote kwa jina la Yesu aliye hai, na waacha watenda kazi wote wa TV hii, waponye, wape afya njema kwa jina la Yesu. Bwana, nimeomba kwa imani. Msikilizaji wangu na mtazamaji, kwa pamoja tuseme amen, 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 amen. Nipo pale Temboni. Namba zangu za simu ni 0763, ni 0763 34 95 00, 0763 34 95 00. Naitwa mchungaji na mhubiri Dr. Chambogo, niko pale Temboni ya EAGT, madhabahu ya Ebeneza. Karibu na karibu tena, unipigie kwa simu hizo, nitaomba na wewe. Nimekuwa Kiomba na watu huko na huko, na watu wameponywa, wengine wamemrudia Yesu. Nimeomba nao wakiwa nyumbani, katika jina la Yesu. Kwa imani nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen.